J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Update za kisoka, nini ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ni ile taarifa ya Young Africans. Fumau bwana amekerwa kwelikweli baada ya kupata taarifa ambayo yasemekana kwamba mahakama ya amuru Hersi aachie ngazi, ambapo hizi taarifa tulianza kuziona zikisema kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushitaki mahakamani likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi na wenzake ni batili, haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia hivi sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Young Africans toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo ulitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka minne hadi 2026 kwa mujibu wa katiba hiyo ya klabu hiyo ya Young Africans. Sasa hizi taarifa zimekuwa ni kubwa sana, tukiona kila mtu ana comment kupitia mitandao ya kijamii. Hapa Fumau bin Mjeje maarufu kama Fumau Mshairi, yeye amekerwa na hili. Maoni yake yalikuwa ni haya kupitia ukurasa wake wa Instagram, video fupi ambayo ameiposti. Kabla sijakuletea maoni yake hayo, bado huja subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Muangalie Fumau bin Mshairi, lakini maoni yako yatakuwa ya msingi sana pia wewe kwa hili sakata unavyoliona, unadhani litaishia wapi?
Nimeamka asubuhi nimezisikia taarifa zenu kwamba kuna watu sijui wanachama sijui wazee wameshinda, kwamba wameshinda kesi eti Engineer Hersi hafai kuwa rais wa Yanga. Guys, naomba niwaambie kitu kimoja, hizi propaganda zinazoongelewa. Mamlaka iliyomweka Engineer Hersi madarakani inatambulika na sheria, kwa maana baraza la michezo Tanzania BMT imepitisha, baraza ya TFF Tanzania Football Federation imetia baraka zake, hivyo baraka zake zimetiwa katika mamlaka hizo. Sasa nasikia mambo kwamba Engineer Hersi hafai. Kitu kimoja, hao walioenda mahakamani mpaka wakashinda kesi, mahakama gani ina hukumu upande mmoja kwamba eti inasikiliza sehemu moja kesi afu inatoa kwamba nyinyi mmeshinda? Wapi Engineer Hersi kaenda mahakamani kajitetea, katoa hoja zake, bwana hivi na hivi? Niambie mahakama, hapo ndo utajua kwamba hoja za watu wachache tu wanataka kuibomoa timu yetu, na uwezo kuibomoa. Ili uibomoe, mbomoe Engineer Hersi, na Engineer Hersi huwezi kumbomoa, akasimama imara. Tangu amekuja makombe amekuja Yanga tunanenepa burudani. So unakuja unasema Engineer Hersi hafai, toa bichwa lako hapo. Alafu wachambuzi mnakuwa leo ndo nimeona wachambuzi mambumbumbu, naweza nikawaita hivyo, baadhi ya wachambuzi mambumbumbu. Miradi yao kaposti, basi kila mtu kachukua taarifa ya miradi yao. Wewe kwa nini utafuti taarifa yako, chanzo chako chimbua?
Haya ndiyo maoni ya Fumau bin Mjeje, Fumau bin Mshairi. Maoni yako pia ya msingi sana, ukiniachia hapo chini. Unadhani hili sakata litaishia wapi ndani ya klabu ya Young Africans? Lakini leo majira ya saa 8 wana jambo lao na sisi tutakuwepo pale. Point ya msingi, subscribe tu YouTube channel yetu. Kama bado hauja subscribe, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Mo Tiles Agent wanatupa udhamini mnene sana asubuhi hii ya leo, ambapo hawa ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Wanapatikana Vikindu Center pale mkabala kabisa na kwa Boss Boss, njia ya kuelekea kusini au barabara ya kuelekea kusini, nikimaanisha kusini Lindi, Mtwara, Masasi. Pale utajipatia vifaa vyote vya ujenzi pia mbalimbali kama rangi za nyumba, gypsum board utapata pale, masinki aina yote pia inapatikana pale Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent Kwa tiles utajipatia za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, marble tiles, granite tiles, porcelain tiles, zote zinapatikana pale kwa bei nafuu kabisa. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.